Isaya sura ya 10. Ole wao wanaoweka amri za uzalimu na kwa waandishi wanaoandika maneno ya uovu, kugeuza muhitaji asipate hukumu ya haki na kunyang'anya masikini za watu wangu haki yao, hata wajane wawe mawindo yao na kufanya yatima kuwa nyara zao. Na ninyi mutafanya nini katika siku ya kuangaliwa, wakati wa uharibifu utakaokuja kutoka mbali sana? Mutakimbilia nani kupata kusaidia? Na mtaacha utukufu wenu wapi? Watainama chini ya wafungwa tu, na wataanguka chini yao waliouawa. Pamoja na maneno haya yote, kasirani yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Ole wake Asuria, fimbo ya kasirani yangu na gongo mkononi mwao ni kasirani yangu. Nitamtuma juu ya taifa la kuchafua, na nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu kali, kuchukua nyara na kutoa mawindo na kuwakanyaga kama matope ya njia. Lakini pamoja na maneno haya hataki hivyo, wala moyo wake haufikiri hivyo. Lakini katika moyo wake anakusudi kuharibu na kukatilia mbali mataifa, wala si mataifa machache. Kwa maana anasema, wakubwa wangu si wote wafalme? Kalno si kama Karkemisi? Hamati si kama Arpadi? Samaria si kama Dameski? Kama vile mkono wangu ulivyofika kwa falme za sanamu zilizokuwa na sanamu za kuchonga za nguvu kuliko sanamu za Yerusalema na za Samaria. Kama nilivyofanya na Samaria na sanamu zake, sitafanya hivyo na Yerusalema na sanamu zake? Basi itakuwa wakati Bwana atakapokuwa ametimiza kazi yake yote juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalema, nitaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wa mfalme wa Asuria na utukufu wa macho yake ya majivuno. Kwa maana amesema, kwa nguvu za mkono wangu nimefanya maneno haya, na kwa akili yangu, maana nina ufahamu. Nami nimeondosha mipaka ya watu na kuiba akiba zao, na kama mtu hodari nimewashusha wale wanaokaa juu ya viti vya ufalme. Na mkono wangu umeona mali za mataifa kama nyumba ya ndege, na kama vile watu wanakusanya mayai yaliyoachwa, ndivyo nilikusanya dunia yote, wala hapana aliyetikisa bawa, wala kufungua kinywa, wala kulia. Shoka litajisifu juu yake anayekata nalo? Msumeno utajitukuza juu yake ambaye anautikisa? Ingekuwa kama fimbo ingewatikisa wenyewe kuinyanyua, au gongo lingemnyanyua yeye asiye mti. Kwa sababu hii Bwana, Bwana wa majeshi, atatuma kukonda katikati ya watu wake walionona, na pahali pa utukufu wake kutawashwa kuungua kama kuungua kwa moto. Na nuru ya Israeli itakuwa kwa moto na mtakatifu wake kwa ulimi wa moto.
Na utateketeza na kula miiba yake na mibigili yake katika siku moja. Naye atateketeza utukufu wa poli yake na wa shamba lake la kusitawi, nafsi na mwili vile. Na itakuwa kama vile wakati mgonjwa anapozimia. Na miti ya poli yake itakayobaki itakuwa michache, hata mtoto ataweza kuiandika. Tena itakuwa katika siku ile, baki la watu wa Israeli na wale waliopona wa nyumba ya Yakobo hawatamtegemea tena yeye ambaye aliwapiga, lakini watategemea Bwana Mtakatifu wa Israeli kwa kweli. Baki la watu, hata baki la watu wa Yakobo, watarudi kwa Mungu aliye mwenye nguvu. Maana hata watu wako Israeli wanapokuwa wengi kama mchanga wa bahari, baki lao tu watarudi, hukumu ya kuharibu ikifurika kwa haki. Kwa maana Bwana, Bwana wa majeshi, atatimiza uharibifu uliokusudiwa katika dunia yote. Kwa sababu hii Bwana, Bwana wa majeshi anasema hivi: Ee ninyi watu wangu mnaokaa katika Sayuni, msiogope Asuria, hata anakupiga na kunyanyua gongo lake juu yako kwa namna ya Misri. Maana bado kidogo sana, na kasirani itakoma, na kasirani yangu kwa uharibifu wao. Na Bwana wa majeshi ataamsha mapigo juu yake kama vile alivyopiga Midiani karibu na mwamba wa Orebu, na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye atainyanyua kwa namna ya Misri. Tena itakuwa katika siku ile mzigo wake utaondoshwa kwa bega lako, na kongwa lake toka shingo yako, na kongwa itaharibika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Amefika Ayati, amepita katikati ya Migironi, ameweka mizigo yake kwa Mikimasi. Wamevuka kivuko, wamekwenda kulala katika Geba. Rama unatetemeka, Gibea wa Saulo umekimbia. Paza sauti yako na nguvu, e binti wa Galimu. Usikilize, e Laisi, e wewe masikini Anatoti. Madimena ni mkimbizi, wenye kukaa kwa Gebimu wanakusanya kukimbia. Siku hii ya leo atasimama kwa Noba, anatikisa mkono wake juu ya mlima wa binti ya Sayuni, mlima wa Yerusalema. Tazama, Bwana, Bwana wa majeshi atakata matawi kwa nguvu kali, nao walio warefu wa kipimo watakatwa, nao walionyanyua watashushwa chini. Naye atakata vichaka vya poli ya miti kwa chuma, na Lebanoni utaanguka kwa mkono wa mwenye uwezo.